Yes, mambo ni aje mtazamaji wa Truth Media Online. I go by the name Wine Alex, Reni Beast Mnyama. Niko na mbwembwe nyingi sana. Na leo mimi na wewe nataka tuzungumze kuhusiana na moja kati ya story ambayo imemake headline sana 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 kwenye mipaka ya plus 255 kodi ya kibabe kabisa ya Tanzania. Ikumbukwe kwamba Kajala ni the official manager wa Harmonize TZ, ikiwa malengo yake ni kusimamia na kuhakikisha Harmonize anafika hatua fulani hivi kwenye mziki, kuanzia matangazo, festivals, music shows and whatever whatever. So inawezekana kabisa ni moja kati ya njia ya kupromote ili kwamba abaki kwenye midomo na akili za watu. Harmonize, Harmonize, Harmonize. Hebu tuanze na Instagram bio. Hivi tunatambua awali kabisa Instagram bio ya Kajala ilikuwa inamtambulisha kama ni manager wa Harmonize, lakini pia actress, lakini pia a wife of Harmonize. Lakini this time around tukipita kwenye Instagram bio tunaona kajitambulisha kama ni actress, lakini pia a mother of Real Paula Kajala, na kufuta utambulisho uliomtambulisha kama wife na manager. Hivi ni kweli wameachana? Kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana kwa watu. Je, yeah, ni kweli wameachana? Ni kweli kajivua umeneja? Ni kweli hamtaki Harmonize? Tukipita pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize, ile bio yake inasoma vile vile kama awali ilivyokuwa inasoma. Inamtambulisha kama East African musician, lakini pia inamtambulisha kama father and husband. Father is okay, we already know kwamba Harmonize mwanae ni Zuu. Sasa kwenye husband, kwa nini hajafuta na wanasema wameachana? Na nikurudishe nyuma kidogo, tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2022 ndipo ambapo Harmonize pamoja na Kajala walivishana pete. Man, ilikuwa ni bonge moja ya kitu. Si unakumbuka ni baada ya miezi kama mitatu hivi ya kupambania penzi. Harmonize TZ alimwagika pesa mingi sana. Nakumbuka Range Rover 2, Kajala 1 and 2, na pia mpaka ngoma ikatolewa. Kajala 1 and 2, tena zote ni Range. And this time around kwenye ile bio kitu ambacho kimebadilika ni kidogo tu. We already know kwamba alipomtambulisha Kajala kama the manager of Konde Gang Music Worldwide ama manager wa Harmonize, aliweka email ya Kajala kwenye bio yake. Yani bio ya Harmonize ilikuwa na email ya Kajala kama manager. Na nimepita kwa sasa, ameandika for booking just check the management of email iliyowekwa pale ni invalid, yani kwamba email imewekwa lakini haifunguki. Okay, hebu tuachane na bio, Instagram bio, twende kwenye Insta stories. Kwa sababu Kajala alishawahi kupost moja kati ya temporary post iliyoshusha maneno mengi sana, ambapo ndicho kitu ambacho kimezua gumzo kusema penzi inawezekana limevunjika kabisa. Anyways, Harmonize hajashare kitu chochote, lakini twende kwenye Insta stories, wanashare matukio gani? I can say somebody's flexing when somebody is hustling for his music career. Nimekupoteza kidogo vizungu hivyo vya darasa la 5 hivyo, okay? Naweza nikasema kwamba ukicheki kwenye Insta stories za kwake Kajala unamkuta ni mtu fulani ambaye ana enjoy her life, her best life right now. Yuko in nowhere land, like ain't nobody knows where she at. Hakuna ajuae Kajala yuko wapi mpaka sasa, labda rafiki zake wa karibu kabisa. Lakini ukicheki kwenye Insta stories za Harmonize unamuona ana hustle na music career, yani anapiga show tofauti tofauti. Unakumbuka ni juzi ambapo stories zilikuwa kubwa zaidi mara baada tu ya Harmonize kuonekana na Sallam SK katika show yake ya huko Zanzibar, Kendwa Rocks. Oh, stories zilikuwa mengi sana. Anyways, achana na hiyo, lakini unakumbuka alivyotoka Zanzibar kaingia Kenya kapiga miji tofauti tofauti. People are making money. Hivi ni kweli wameachana ama ni kiki? Sasa maswali yanakuwa mengi sana. Hivi tuzungumze hapa, tuulizane. Unapokuwa unafanya kazi na mpenzi wako na ikatokea penzi limekufa ama penzi limevunjika, je, Vipi kuhusiana na kazi? Kazi itavunjika ama kazi itaendelea ikiwa penzi limevunjika? Mimi naona ngoja tumpigie Kajala simu.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later.
Man, kwa sasa Kajala Masanja naona hajashika simu, lakini Truth Media tutaendelea kumvutia simu mara kwa mara ili kwamba atujuze. We already know kwamba alikuwa ni wife, at the same time ni manager wa Harmonize. Je, yeah, kazi itaendelea baada ya penzi kuvunjika ama itakuwa vipi? Sisi kama Truth Media tutawasiliana na Kajala Masanja ili kukupa more info, more details. Mimi naitwa Warren Alex, Renny Beast Mnyama wa Truth Media. It is what it is, hakika ni za kweli. And I'm Dave signing out. Bye bye.